Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC mara baada ya mechi za mzunguko wa 22 kuweza kukamilika kwa vilabu vyote 16 vya ligi kuu ya NBC kuweza kucheza michezo yote. Kabla ya kwenda kutazama msimamo huu, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia msimu huu, je, ni klabu gani ambao unaiona itakwenda kutoa ama kuubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC? Sasa twende kazi tukautazame msimamo wa ligi kuu ya NBC jinsi ambavyo kwa sasa unaakisi ikiwa mechi za mzunguko wa 22 zimekamilika. Klabu inayoburuza mkia ni Ken Gold kutokea Mbeya wakiwa wamecheza mechi hizo 22 wana alama 15. Nafasi ya 15 ni Kagera Sugar ama wana Super Nkurukumbi kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi zao zote 22 wakiwa na alama 16. Katika nafasi ya 14 wapo Tanzania Prisons kutokea Mbeya. Prisons wamecheza michezo 22 wakiwa na alama 18. Nafasi ya 13 ni Pamba Jiji kutokea Mwanza. Pamba wamecheza mechi 22 wakiwa na alama 22. Nafasi ya 12 ni Namungo Football Club kutokea Lindi. Namungo wamecheza michezo 22 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 12. Nafasi ya 11 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma. Mashujaa wamecheza michezo 22 wakiwa na alama 23. Nafasi ya 10 ni KMC Kino Boys kutokea Kinondoni Manispaa. Kinondoni wamecheza michezo 22 wakiwa na alama 24. Nafasi ya 9 ni Coastal Union kutokea Mkoa Tanga. Coastal wamecheza michezo 22 wakiwa na alama 24. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Fountain Gate kutokea mkoani Manyara. Fountain Gate ni klabu ambayo imecheza michezo 22 na ndio klabu ambayo imefungwa mabao mengi, wakifungwa mabao 39 mpaka sasa wakiwa na alama 25, lakini kufungwa mabao mengi wapo katika nafasi ya 8. Nafasi ya 7 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma. Dodoma wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 26. Nafasi ya 6 ni JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam. JKT wamecheza michezo 22 na alama 27. Nafasi ya 5 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora. Tabora wamecheza michezo 22 wakiwa wana alama 37 katika nafasi ya 5. Sasa ngoja tukaitazame ile Big 4 ama top 4 kwa jinsi ambavyo inaakisi kwa sasa. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Singida Black Stars wakiwa wamecheza michezo 22 wana alama 41. Sasa katika top 3 imekaaje? Nafasi ya 3 inakamatwa na lambalamba wa Azam Football Club kutokea Chamazi jijini Dar es Salaam. Azam wamecheza michezo 22 wakishinda michezo 13, wakitoa sare michezo 6, wakipoteza michezo 3, wakifunga mabao 32 na kuruhusu mabao 12. Goal difference ni mabao 20 wakiwa na alama 45 katika nafasi ya 3. Nafasi ya pili ni Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam. Simba wamecheza michezo 21 wakiwa wameshinda mechi 17, wakitoa sare michezo 3 na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 46 na kuruhusu mabao 8. Goal difference ni mabao 38 wakiwa na alama 54 katika nafasi ya pili ya msimamo. Ikumbukwe Simba ndio klabu ambayo imefungwa michezo michache, wakifungwa mchezo mmoja pekee, na Simba kwa upande mwingine ni klabu ambayo imeruhusu magoli machache, wakiruhusu magoli 8 pekee mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC. Na Simba ni klabu ambayo imecheza michezo michache, wakicheza michezo 21 sambamba na Dodoma Jiji. Lakini klabu inaongoza ligi kuu ama mabingwa wanaongoza ligi mpaka sasa ni bingwa mtetezi ambaye ni Young Africans, ambapo Yanga tunamshuhudia amecheza michezo 22 wakishinda mechi 19, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 58 na kuruhusu mabao 9, goal difference mabao 49 wakiwa na alama 58 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na rekodi ambazo mpaka sasa Yanga wameziweka, ndio klabu ambayo imefunga mechi nyingi wakifunga michezo 19, ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi wakifunga mabao 58, ndio klabu ambayo inaongoza ligi kuu wakiwa na pointi nyingi kwa pointi 58. Na kamata nafasi ya pili ni Simba ambaye ana pointi 54. Kwa hiyo tunaona Yanga anaongoza ligi kwa sasa kwa tofauti ya alama 4. Kwa hiyo tuambie eneo la comment kwa jinsi msimamo ulivyo. Je, ni klabu gani unaona itakwenda kubeba ubingwa msimu huu?